Maswali machache, naomba unijibu kama inavyotakiwa. Unamfahamu Salma?
Ni mchumba wake.
Shit. Nakuuliza maswali machache dogo, naomba unijibu kama ifuatavyo. Salma ni mchumba wako, si ndio? Haya, naomba uniambie Salma yuko wapi wakati huu? Sema!
Mimi nimesikia kama Salma amepotea. Yeah. Ndio nasema haki ya Mungu unanionea tu bure, lakini kweli ndio nasema.
Umesema mwenyewe Salma ni mchumba wako, si ndio? Nakuuliza unijibu. Salma yuko wapi sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe? Salma yuko wapi?
Unanionea tu bure, lakini mimi sijui chochote. Ah!
Uso wako peke yake unaonekana wazi kama wewe unahusika na utekaji wa dada yangu. Unatakiwa kunipa majibu yaliyokuwa sahihi, la sivyo utafia hapa hapa. Ha?
Yeah! Kaka, hapana. Ah! Unanionea tu bure ndugu yangu. Mimi si mhusika.
Naenda hivi, nikirudi nipate majibu yaliyokuwa sahihi, la sivyo na kuacha tena. Nikikuacha kwa mara ya pili sirudi tena hapa, utakufa hapa hapa kwa kiu cha maji na njaa kali.
Hapa sasa niko huru. Yule kijana nimeshamkimbia na moyo wangu na amani kabisa, maana vitu vidogo tu yeye anavihitaji kwangu mimi. Aisee, hebu ona sasa hivi ninavyopendeza, eh? Ile hela yote nimenunua nguo kama hizi, eh? Ninavyong'aa. Afu leo hii eti anaitaka ile hela. Hivi hajui kwamba mimi uganga huu nimeupatia tabu, yani mimi mwenzako, yani mimi naonekana kama mganga original, kumbe tapeli. Yule amerogwa nini yule? Yaani hapa hatoniona tena, yani mimi ndo mganga Mavocha. Yani nishasema mganga Mavocha, yani mganga tapeli, na maana anajiita mganga Mavocha mradi watu wanijue. Mpuzi yule. Kwanza mimi mwenyewe nimeonana naye juzi juzi tu, anaumwa nini?
Vipi shemeji, unafikiri utafanikiwa?
Yeah, mimi naamini tutafanikiwa. Sababu sasa hivi nina mpango mpya. Yaani kwenye hii issue si mimi wala si wewe. Haitakiwi tuhusike na hili jambo. La labda nikwambie kitu kimoja. Plani yangu sasa hivi ni kumshirikisha rafiki yangu pale dukani. Naamini kupitia yeye tunakwenda kufanikiwa moja kwa moja.
Hivi unafikiri shemeji ataweza? Maana sio kupima unga la mchele. Na isitoshe uniambia yule mdada ana mambo ya kishirikina, mchawi mchawi.
Ndio. Unajua mimi binafsi yule bwana namwamini asilimia 99 mpaka 100. Na naamini kupitia yeye hili jambo litafanikisha, kwa sababu yule dada inawezekana sisi anatujua vizuri sana, lakini sisi yeye hatumfahamu vizuri. Lakini kupitia yule pale, mara dukani, mara mtaani, mara wapi, tutamnasa tu. Lakini kwa mimi nikuaminishie. Hivi wewe ushakuta siku moja mimi plani yangu yote nikatengeneza kafeli?
Mara moja moja shemeji unafeli.
Lakini kwa hili mimi nikuthibitishie kwamba hatufeli. Tunakwenda kufanikisha zoezi.
Ah?
Kweli kabisa.
Ah, sawa twende.
Tunaenda?
Tunaondoka.
Sawa.
Baby. Mimi naondoka nyumbani.
Mbona mapema mke wangu?
Hapana, mimi nawahi tu.
Basi sawa. Ila kipenzi, kabla hujaondoka nataka uniage kidogo.
Nikuage tena naye.
Nataka unichezee chula mama.
Hai, sijali mume wangu. Mimi hapa hivi.
Wow.
Umelizika?
Sasa nikwambie basi, ni tangu asubuhi nipo hapa nafikiria kitu hiki Nafikiria nikuoe kabisa wewe mke wangu.
Kimoja. Mimi Mimi mwenyewe ndio kila siku naniumiza kichwa hilo.
Hivi kwa mfano mali yako nataka laki ngapi?
Laki ngapi tena jamani ninavyokupenda wewe?
Ndio.
50,000 tu mimi nimeridhika.
Na mpuzi nini? Mimi hela sina na kipindi hichi kigumu 50,000 unatoa wapi?
Kwa nyingi sasa 50,000.
50,000 nyingi sasa sikia kipenzi. Nitakupa nyumba hii.
Wow. Ndio maana nakupenda mimi.
Ewa, ya.
Eh, Mungu.
Sasa basi hii nyumba kuanzia leo ni ya kwako, nitakuwa kiweteni wako.
Mungu asante.
Sasa sawa, sasa hivyo basi twende ndani ya mambo ya kuondoka kwenu saizi mimi sitaki.
Asante mpenzi.
Tuondoke nyumbani.
Ndani tena.
Twende ndani ndio.
Ah, haina shida, mimi sikupingi mume wangu.
Nilijua unanipinga, nataka nikupige makofi leo hapa.
Nipige wapi bwana tena?
Haya, tuondoke mke wangu.
Le monde part en couille. Non.
Kabla sijatoa uhai wako, tunahitaji pesa zetu weka chini sasa hivi hapa.
Brother. No, kwanza naomba mnisamehe kwa yale yote niliyowafanyia. Ila niwaambie tu kitu kimoja. Katika zile pesa mimi mwenyewe sijambulia hata shilingi 10. Yaani ninavyoambia yule mganga Mavocha amekimbia na pesa zote. Na mimi mwenyewe namtafuta.
Hey! Fatuma. Yaani kwenye pesa zetu sisi wanatuambia sijui oh mganga Mavocha sijapata shilingi 10, sijui sabani kile slice. Nisikilize nikwambie. Yaani kwenye hili siwezi kukaa kusamehe. Shemeji, vipi una mafuta hapo?
Ah, kaka, mafuta nini sasa kaka?
Tunakula witi.
Mafuta hapana sijabeba. Ila nawazo shemeji.
Wazo gani?
Ile kazi tunataka kumgawa mshikaji wa dukani. Naona tumpatie huyu. Naamini ataiweza.
Huyu?
Ndio. Huyu anaweza kwa sababu ni mgeni, ataweza.
Unafikiri ataweza kweli huyu? Hivi alivyo alivyo. Hapa ipo anasema amedhulumiwa na yule mganga Mavocha, sijui yule mfupi mfupi yule dogo yule. Na kama nikimshika yule natoa masikio yake yote mawili. Wewe kuna kazi anataka kukupa huyu. Unajua utaiweza?
Mimi hiyo kazi nigaieni. Nakwambia nitaiweza, ila msifanye kitu chochote kibaya. Nitaifanya kama mnavyotaka.
Sasa nasikilize. Unaenda kupewa kazi na sisi. Tambua kila utakapokwenda sisi tupo. Na usijaribu hata mara moja kutuchezea michezo. Yaani ukaona kwamba labda sisi hatupo ukataka kutukimbia. Baba, leo umenusurika kwa sababu mafuta hana, lakini kama yangekuwa mafuta leo, baba, ungekiona cha mtema kuni.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non.
Simata yule. Kimbieni.
Changanyikiwa hivi sasa. Kwa sababu mimi nilikupeni nyinyi kibano na kukutekeni kwenu nyinyi, nilijua wazi ndio sababu naweza kumpata dada yangu Salma, lakini nazidi kugonga na kuta nagonga mwamba. Dada yangu mimi Salma anatekwa hivi hivi.
Mimi nafikiri haina haja ya kuwa katika hali kama hii. Lakini vile vile jambo la kumshukuru Mungu kwamba wewe umebaini kwamba sisi sio wahusika wa hili jambo. Lakini bila kujua kwamba sisi wenyewe pia tulihangaika sana kumtafuta Salma, lakini tuligonga mwamba, hatukufanikiwa hata kidogo.
Ni kweli.
Na kwenye hili kama unaweza kunipa mamlaka walau kidogo kuwa yani kunipa idhini kwamba mimi ni mchumba wa Salma. Na atakumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umejua ile thamani ya sisi kwamba sisi sio wahusika wa hili. Na lingine la kumalizia labda kwenye hili, tushirikiane. Tena tushirikiane sana, na wewe uchukue nafasi kubwa sana ya kutuliza kichwa chako na sisi tutulize vichwa vyetu kwa kuweza kulichanganua ili kuhakikisha Salma tunampata.
Sawa. Unajua, kwanza niwaombe radhi na nikuombeni msamaha kwa hichi nilichokifanya.
Haina shida.
Sikujua, na mimi wakati nakuja hapa nilijua wazi kukutekeni nyinyi ndio itakuwa mlolongo wote nimeumaliza. Unaona? Sasa naomba uniambie kitu kimoja. Nawezaje kumpata dada yangu? Maana sina raha kabisa. Tafadhalini ndugu zangu, tusije tukarudia yale ya mwanzo.
Hapana. Lakini labda mimi nikwambie kitu kimoja. Sisi Salma tuna umuhimu naye na ndio maana tumehangaika kama tulivyokuambia, tulihangaika sana kwa sababu huyo mtu tuna umuhimu naye. Kwa cha msingi tutafute njia ni sahihi ya kumpata Salma, sio kujiliza wala kuweza kuumiza kichwa kama unavyoumiza kichwa. Au unasemaje?
Kikubwa hapo sisi tushirikiane tu kwa wote. Kwa blaza hapo tushirikiane ili tupate kumtafuta Dada Salma.
Sawa.
Lakini blaza umetisha. Ulivyokuja kuja? Umeua sana.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nakwenda.
Haina shida, sijali kaka.
Vipi kijana? Mbona winja winja spidi kali? Kulikoni?
Kuna matatizo brother.
Matatizo?
Yaani hapa napoongea, kule napokaa yule mwenyeji wangu kuna watu wamekuja. Na inasemekana yule jamaa kuna jambo amelifanya.
Jambo gani?
Ameiba pikipiki ya watu.
Asa shemeji yangu. Ndio ameiba pikipiki. Mbona vitabia hivyo mbona hana? Okay, tuache hayo. Na vipi kuhusu kazi yangu?
Kuhusu kazi yako mpaka sasa hivi kuna 30%, 40%. Inamaanisha yule mtu tayari namjua wapi anapoishi.
Hongera sana. Na labda nikwambie kitu kimoja. Unajua hii issue mimi nilishaijua tayari, lakini kukuuliza kutaka kujua ukweli wako wewe uko wapi. Kwa kifupi, ulipo wewe kokote pale, yupo mtu yupo maeneo hayo hayo na anajua kila kitu. Kwa nini nilimfanya yule mtu wewe awe karibu nawe muda wote? Ili kuona kwamba kama utakuwa una nia mbaya yoyote ya ujanja ovu unataka kunikimbia, ujue basi utapata tabu,
Yaani baza, labda nikutoe wasi tu. Mimi siwezi nikafanya chochote kibaya. Na kwa sasa hivi inabidi wote tuwe kitu hiki kimoja, kwa sababu jambo lako haliwezi likaenda bila mimi. Na mimi jambo langu haliwezi kwenda bila yeye. Na muona nijua vizuri. Hizi ndo kazi zangu. Unajua nilishakuingiza mjini. Yaani mimi mtu wa maneno. Yaani mtoto ukinigaia tu lazima apite hivi.
au sio? Mimi sina shaka na wewe, lakini kila nikikaa nikifikiria bado namfikiria sana shemeji yangu Asa, kwa sababu mimi namjua vizuri Asa. Hivyo vitabia tabia vya kijingajinga alikuwa ana. Sasa mbona sasa hivi anabadilika ghafla, anaharibikiwa kwa sababu gani? Lakini unajua sasa hivi ukizungumzia Asa kwa picha ulionipa, manake yaani nazungumzia namfananisha na mtu mmoja anaitwa Selemani Kidege. Yaani juzi tu hapa alienda sehemu moja akakopoa hela za watu shan, akakimbia nazo za Mchina 200,000 kachimba. Lakini sasa sijajua imekuwaje, lakini naamini kama kutakuwa na lolote huenda akanitafuta. Akinitafuta sawa, kama hajanitafuta haina shida. Mimi kikubwa nataka nione kazi yangu inaendaje endaje upande wako.
Kuhusu kazi yako tu, muda wote saa yote inafaa hivi.
Basi sawa, kuhusu kukaa sasa hivi nahitaji huyu uone unakaa hapa nyumbani.
Tunakaa wote hapa, na kama utakuwa na matatizo yako yote binafsi, ukihisi kwamba hapa kuna sehemu umekwama, labda matumizi kitu gani kitu gani, wewe nifike niambie, mimi lazima nihakikishe nakupatia huo mzigo. Lakini kukaa ukae hapa nyumbani kwangu, sawa sawa.
Imeisha hiyo.
Hodi. Hodi. Habari yako dada?
Salama tu.
La.
Hapa mzuri, sijui ulipotoka.
Vipi wazee wapo?
Amna, ametoka, ameenda shamba toka asubuhi. Vipi mume wangu? Hajambo?
Hajambo, lakini sio sana. Bwana dada, mmeo kapigwa na kitu kizito. Yaani amefariki.
Mume wangu mimi.
Ya mme wewe kwani wapo?
Ulikuwa wapi? Wewe una siku ya pili hujarudi nyumbani, ulikuwa wapi? Eh? Eh?
Mama, mimi hapo nilikuwa kule kwa shule.
Ashura ndo nani? Usishakukataza masuala na rafiki yako mambo ya si Ashura sijui nani, sishakukataza mimi wewe? Au unanitafuta? Unataka nionekane vipi kwako? Unataka nifanyeje mwanangu? Kwa nini usikii? Eh? Umeshakuwa na tabia mbaya siku hizi eh? Ushakuwa na mambo ya ajabu eh? Eh, kumbe umeota meno ya juu eh? Unakuwa kiburi siku hizi, una uwezo wa kutoka nyumbani hata siku mbili hujarudi, si ndio eh? Tunashindana mimi na wewe sasa hivi hajulikani mtoto nani, mama nani, si ndio eh? Alafu wewe kuna mambo sasa hivi umeanza na kuona. Mimi mkubwa. Ila kila ninachokihisi nikikibaini utanitambua. Twende ndani.
Mama.
Twende.
Mama niache.
Kumbe ushafanya mambo kwa kijinga eh.
Mama.
Ushafanya washazi wako eh. Ndio maana unabadilika, si ndio eh? Eh, unanifahamu mtoto sijui kitu.
Nisamee mama.
Hivi mwanangu, uone maisha tunaishi hivyo kwa magumu? Mwanangu, mimi nimekaa nimekutunza kwa muda mrefu usichana wako mwanangu, tupate tuje kupata mafanikio, tubadilishe maisha yetu. Kwani mwanangu? Eh? Unataka kunitia aibu mtaani una nini wewe?
Nisamee.
Unataka nikufanye nini? Ehe. Kumbe tatizo nini? Hivi unaona maisha tunayoishi jinsi ilivyokuwa magumu? Unaona nyumba tunayokaa jinsi inavyotia aibu? Kwa hiyo yeye uyaoni? Kumbe mtoto ana mambo ya ajabu sana eh? Eh? Anataka unieleze nani aliyekutumia na nani aliyekushawishi kufanya hicho kitendo.
Nisamee mama.
Wewe unafikiri thamani yako itasaidia nini? Na kati ushaharibiwa tayari. Nataka unipeleke kwa aliyekushawishi kufanya hicho kitu na kukutoa usichana wako. Twende.
Mama. Mama.
Unajua brother, mimi nishachoka na haya matukio ambayo yanakukuta kila siku.
Ni kweli hata mimi mwenyewe ananichosha sana. Lakini sasa sina njia ya kufanya. Wewe unahisi mimi nifanyaje?
Kwa kweli brother, sina cha kushauri ambacho cha kufanya hata mimi mwenyewe sielewi, lakini brother, kuna kitu kimoja nataka nikwambie au nikushauri kwamba hivi huu upoteaji wa shemeji nafikiri ni wa kawaida huu?
Mimi nahisi wa kawaida kwa sababu kupotea kwa binadamu ni jambo la kawaida sana.
Hapana.
Hata maelezo ya mama yake ya jinsi alivyoelezea hapo, una ushirikina blaza, unachoendelea hapo.
Siwezi kuisadikisha sana hilo jambo. Wewe unahisi hapo tufanyaje?
Mimi na wazo. Tumpigie mjomba ili tumuelezee hili jambo.
Wewe unahisi tunaweza kupata suluhisho kwenye hilo?
Ya, hiyo inawezekana.
Sawa. Acha tumpigie mjomba.
Mpigie hapo.
Mjomba. Waalaikum salaam mjomba, kwema? Mjomba bwana, huku sio kwema sana. Sio kwema sana mjomba bwana.
Shida nini mjomba?
Mjomba bwana, hapa nimeletewa taarifa kwamba yule shangazi yako ambaye anakusudia kutaka kumuoa
Ndio.
pale kwao ametuweka kwa njia ambayo hata wanashindwa kuelewa amekwenda wapi. Sasa sisi kidogo tuna mkanganyiko kidogo hapa wa mawazo, tukaona kwamba tukupigie mjomba kwa sababu mwenzetu una jicho lingine la kuona mbali. Uenda ujaribu kuliangalia hili, huenda likapatikana suluhisho.
Ni kweli mjomba.
Ndio.
Hebu naomba kitu kimoja.
Ndio mjomba, nakusikiliza.
Nitajie majina ya mama yake huyo binti, kisha nitajie na baba yake pia.
Sawa. Sasa mimi hayo majina nitakutumia kwenye message utayaona.
Basi sawa mjomba, nitakusaidia mjomba, ni kitu kidogo sana kwangu mjomba.
Haya, asante mjomba, nashukuru.
Sawa mjomba, sipendi kuteseka mjomba wangu kabisa.
Haya, asante, asante. Yes.
Unaona?
Hapo jambo limekaa.
Hapo hakika hapo kitu kinaenda fresh tu.
Mdogo wangu umekuwa sasa. Una kitu, utafika mbali.
Blaza kawaida, unajua mimi sipendi uteseke, unajua blaza yangu. Alafu ukiangalia tupo sisi wawili tu, kwa lazima lazima tupambane.
Pambane kuhusu mimi, au sio?
We kijana we, unajisikiaje kuharibu usichana wa binti yangu?
Anajisikia raha.
Unasemaje we mjinga we? Unaniambia nini wewe? Hivi wewe umechanganyikiwa eh? Eh?
Wewe huwezi kunitisha mpuzi nini wewe? Najua kwa sababu labda akakaa nyumbani siku tatu sijampa hata 100 ndo maana. Rashida Mabuba, njoo chukue la sukari.
Sasa nisikilize nikwambie. Hii vita ulioianza sijui utaimalizaje. Kwa sababu nakwambia hivyo, mwanangu nimemtunza usichana wake tokea akiwa mdogo mpaka hapo alipofika. Vita ulioanzisha hutoiweza. Sasa jiandae kwa vita.
Mzee Mpeku. Shikamoo.
Safi.
Sasa bwana Mzee Mpeku, mguu unavyoona sisi tulikuwa tunakuja kwako. Na nia yetu kubwa kuja kwako sisi tulikuwa tunakuja kuomba samani kwa kile kitendo kilichokifanya siku zile juu yako. Mimi na mwenzangu hapa tumekaa tumejadiliana, kile kitendo tumekiona sio kizuri. Mimi na mwenzangu hapa. Sasa mwenzangu.
Kabisa.
Ehe, kwa sisi tulikuwa tunaomba tusamee. Najua sisi tena vijana mambo ya marujuana haya, bangi bangi zetu tukishavuta tumekaa chooni tumejificha jificha huko. Basi toka hapo kila mtu tuna lika letu tu.
Na kila mtu tunamuona size yetu tu. Umeona bwana eh? Kwa sisi tulikuwa tunaomba tu tusamee. Na vile vile hivyo unaonaje sisi tukiwa bodyguard wako? Tu tunakulinda linda huko tunavyoenda. Eh? Ama tukikosa kuwa bodyguard wako tu hata kazi ya uchawa, tuwe machawa wako tu. Au unaonaje mwanangu?
Kabisa.
Yeah. Kwa sisi tulikuwa tunaomba hata tuwe machawa wako tu mzee wangu.
Ah, kingine yani umeona mzee Mpeku? Yaani mimi kwa swala la kufagia, yani kufagia fagia pale uwanjani pale. Ah, mimi masuala naweza. Kwa nini usinipe haraka za kufagia fagia au kufanya massage? Unasemaje? Masuala makapu makapu, maana kapu lako nalisafisha safisha fresh tu. Kwa tunaomba hilo.
Huyu kazi anaiweza huyu.
Naiweza kabisa.
Huyu kazi ipo vizuri. Afu vile vile mzee Mpeku, mimi nilikuwa nahitaji nipate kazi hata kuuza genge pale kwako. Mzee wangu nilikuwa nakuomba swala hilo. Alafu mzee Mpeku, yule dadangu hapa bondeni si unamjua anaitwa Salima. Mimi nataka nikupe wewe. Kapotea tumuone kweli hapa kijijini, lakini akirudi tu mimi nakuja kwako wewe kukwambia bwana yule mtu karudi. Mimi nakukabidhi wewe. Maana sijamuona kijana wote hapa bondeni kwa kumpa yule dadangu zaidi ya wewe mzee Mpeku.
Umemaliza?
Sisi tumemaliza mzee Mpeku.
Unajua nyinyi mnachekesha sana. Kwa hiyo ina maana yule ngilishoga leo amekuwa ngilidume.
Ah, mzee Mpeku bwana yeye alishapita bwana mzee Mpeku naye au sau jambo naye yule. Ah, mzee Mpeku ile dogo tu.
Nisikilize basi.
Tumepoa.
Mimi hapa sichekeshi. Alafu kingine sasa. Nataka niwasie jambo moja. Nyinyi bado watoto wadogo sana. Vitu mnavyotumia hivyo havifai. Inatakiwa mkae mpigane kuhusu maisha yenu. Kuanzia leo nyinyi mpo mikono salama. Na kuhusu swala lenu la kazi nitawafikiria. Nitawapa jibu.
Mzee Mpeku, au kwa sababu tumekuonesha utemi.
Habari zenu wajomba.
Mjomba bana, sisi tunamshukuru Mungu.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mbona spidi? Asante sana.
Mjomba, kilichotutoa huko kutuleta huku kijijini kwenu, lengo la kujua kwamba maana ukimya umekuwa mwingi sana.
Ndio.
Na tulikupigia simu tukakwambia matatizo ambayo yalitokea na ukatuambia tutume majina ya binti, tukatuma pamoja na mzazi wake. Lakini majibu hayakupatikana mpaka leo. Tukakaa tukashauriana tukasema, kwani tusiende kwa mjomba? Yule si mama yetu bwana, atatugea majibu yalikuwa sahihi. Umeona vizuri? Kwa hiyo ujio huu sisi tunataka kujua kwamba nini sasa matokeo ya kazi ambayo sisi tumekugea.
Wajomba bwana, huyo mtu kwa kweli sehemu alokuwepo anahitaji msaada, tena msaada kweli kweli, na hakuna mtu mwingine wote wa kumsaidia zaidi yangu mimi Makoti. Sawa. Sasa mjomba, cha kufanya hapo wajomba zangu, naona mjomba sasa hivi amekuwa. Mimi nitapanga safari siku, nitakuja hapo kijijini kwenu.
Sawa, sasa kijijini kwetu yupo kwa nani?
Huyo mtu sehemu anapoishi ni sehemu pazito sana, na anaishi ingawaje nyinyi anakuoneni yeye hamumuoni, lakini yupo hai na yupo salama. Na
Yupo wapi sasa?
ndio maana nikakwambia nitapanga safari, nitakuja kwa ajili yako mjomba. Sawa. Unataka kujua?
Ndio maana tumekuja
Tunataka kufahamu kwa sababu hapo tulipo sisi huko kijijini tunapotoka hatuna amani.
kabisa kabisa.
Na labda tu nikwambie mjomba, mimi hasa nashikwa hadi kooni. Inaonekana kabisa yule binti yupo kwangu. Na hii yote inatokana kwa sababu yule binti mimi nilikuwa na maoni na mahusiano naye, basi kila mtu anajua kabisa yupo kwangu mimi. Na ndio maana unaona mjomba silali, nikapumua na nikula nikashiba.
Huyo mtu yupo kwa mtu mmoja anaitwa Mpeku.
Peku sasa anaishi vipi yani kwenye mkapu? Hali ya kuwa kwamba kwenye mkapu, mbona sisi Mpeku anatembea ananing'iniza tu mkapu hivi?
Alafu kiangalia hivi tu yule si mrefu ule.
Ikoje hii?
Mbona kitu kidogo tu iko? Yaani kwa kitu kidogo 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 sana. Hauna ile kwa kofia uishi uzi nini?
Hapana. Hapana.
Huyo mtu ni yupo hai na huyo mtu anahitaji msaada. Sawa. Kwa hiyo kwa kusema kuwezekana ni kitu simple sana.
Basi sawa. Mimi niseme kwamba hii haina shida. Haina shida. Cha msingi sasa sisi mjomba, Sisi tunageuza tuende tena kwako kwa sababu tushapata tunachokitaka, tunarudi nyumbani.
Basi sawa, mimi mwenyewe nilikuwa.
Ila tu mimi nikuombe mjomba kwamba jitahidi basi uje mapema.
Basi sawa mjomba, haina tabu. Swala dogo tu mjomba.
Basi haina shida.
Ah, twendeni.
Kwa unaelekea huko?
Eh bwana, nipo na wajomba Mataila.
Wewe Mpeko wewe. Mimi najua upo ndani humo. Naomba utoke tu tumalizane hapa kiume. Hapo sikiliza bwana mzee. Mimi bwana ujue mimi ujue tunaheshimiana, lakini hapa sasa umefika, yaani umevuka mipaka. Nimekuja leo tumalizane kiume. Na nimeambiwa Salma yupo kwenye mkapu wako na ndio kimenileta, nahitaji Salma niondoke naye.
Umekuwa? Una uhakika na hiko unachokisema?
Ndio na uhakika naye, ndio maana nimekuja. Na alioniambia hawezi kunidanganya mimi. Sijui mnielewa vizuri. Kwa hiyo Salma yupo ndani ya mkapu wako. Kwa hiyo ninachohitaji hapo nitolee Salma kwenye mkapu wako na niondoke naye na sio vitu vingine.
Na kama hayupo?
Yupo.
Umekuwa sasa?
Hapana mzee Mpeko. Sasa inawezekana vipi hayupo humo wakati mimi niliambiwa kabisa fika kwamba Salma yupo kwenye mkapu wako?
Hivi hujawahi kusikia msemo ambao unasema kwamba mdomo uliponza kichwa?
Huwa nasikiaga tu mara moja moja. Huwa nasikiaga tu mara moja moja. Lakini labda mimi nikuombe tu mzee Mpeko. Mizali kwamba sasa tunazungumza tu kwa mimi na wewe tu wawili. Upo umuhimu wa kuweza kunipa msamaha. Mimi ni mtu ambaye aliniambia na mheshimu. Kwa mimi ninachokuomba tu kwamba nisamehe. Alafu kuja kuangalia mzee Mpeko. Hakuna mtu hapa kusema labda nimekudhalilisha, hapana. Kwa hiyo ninachokiomba mimi kwamba naomba unisamehe. Na nakuahidi yani sitorudia tena wala sitofanya tena hili. Na hili jambo hakuna kana pembeni kabisa na waachie wenyewe wana familia Salma.
Hivi hujawahi kusikia kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu eh? Sinaongea na wewe?
Labda niseme kitu kimoja. Basi mimi naomba niondoke kidogo.
Ah.
Sifiki mbali.
Nisikilize. Kwa kuwa umeamua kuja kunizalilisha na kuja kunikebehi nikiwa kama Mpeko, nitakufundisha ulimwengu jinsi ulivyo na nitakufanya kitu ambacho hutonisahau kwenye maisha yako yote.
Habari yako dadangu?
Safi kwema.
Kwema.
Karibu.
Asante. Samahani kwa usumbufu dadangu.
Bila samani.
Kwa jina naitwa Mbuba. Sijajua mwenzangu naitwa nani dada?
Mimi naitwa Neema.
Oh, na jina zuri dadangu. Inaonekana hadi roho yako ni mzuri.
Kweli?
Eh.
Haya.
Lengo la kukuita hapa dadangu, unajua kuna vitu vingine sio mpaka utafute madalali, ni upotevu tu wa matumizi ya hela.
Ndio.
Dadangu, mimi shida yangu kubwa ninatafuta kiwanja. Na nikaona nisitumie madalali, na ndio maana nikaona nije hapa kwako wewe. Najua wewe ni mwenyeji hapa.
Ndio.
Na kupitia wewe na imani lengo langu mimi nitafanikisha.
Sasa.
Kwa hiyo dadangu, mimi na shida na kiwanja.
Kuna jirani yangu hapo mtaa wa pili hapo alikuwa anauza kiwanja. Sasa sijajua akishapata tajiri au bado.
Sawa dada. Ila nilikuwa nakuomba ili jambo tulifanye haraka haraka. Maana tunajua pesa zenye hizi za msimu.
Ndio.
Isije likatokea tatizo nikakosa kiwanja. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba dadangu ulifanyie faster faster ili mradi mimi nifanikishe.
Ngoja nitamuulizia kama itakuwa kashapata tajiri atanambia, na kama atakuwa hajapata atanambia.
Ila kingine dadangu, nilikuwa kama itawezekana nipate namba zako ili mradi tuwe tunawasiliana. Pale utapopata unaniambia bana nimepata, na mimi nitakuwa nakwambia vipi umepata au bado.
Sawa, haina shida.
Ah, sawa, namba yangu utaiona mwisho 35.
Sawa, sijali.
Asa dada, kitu kingine kuna mwisho wa kupiga
Napiga ndio tunajisikia maana mimi nipo single.
Yaani jimbo halina mgombea.
Eh, halina mwenyewe.
Hongera yako dada.
Haya, asante.
Pole sana blaza. Najua unapitia wakati mgumu. Tangu ulivyopigwa kitu kizito, kuongea ongei, kucheka ucheki, kula hauli. Lakini kwa nini sisi kila siku jambo hili halijaisha linatokea hili? Lakini usijali blaza. Mimi nimeongea na mjomba na amesema atakuja kukuponyesha. Wala usijali. Utarudi tu kwenye hali yako. Utakuwa sawa kweli. Lakini tumepewa na mtu pia wa kutuokoa matatizo yetu. Ama kweli ukipewa kilema basi utapewa na Mungu.
Hebu niambieni, mna nini leo? Maana nilishawaambia mpo mikono salama.
Sasa bwana Mzee Mpeku, sisi tumekuja hapa leo. Tumekuja hapa sisi tunahitaji dawa. Kuna shikaji fulani hivi anatusumbua sumbua, anafanyia bosi bosi, afu sisi yenyewe hatuelewi sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunahitaji dawa tukamuibie.
Kwa mnahitaji dawa ya wizi.
Ndio, yaani sisi tunataka tumkomoe kwa sababu alifanya sana tajiri. Kwa hiyo sisi tunataka tumkomoe. Kwa hiyo tumeona hichi kitu hakitowezekana bila kushirikisha wewe. Ndio maana tukaamua tuje hapa kwako tukuombe msaada huo.
Kwa na mimi ni mwizi.
Ah, hamna, jana mwizi lakini hamna jambo lina kushindwa mzee wangu.
Sawa. Kwa kweli mmenifurahisha. Basi nitawapa kama zawadi. Ila msije mkarudia siku nyingine. Hebu kaita ile karatasi.
Nishike vizuri.
Mmesema mnataka? Vijana nyinyi. Hebu nishikie. Unataka kushika? Utauweza huu?
Au basi basi.
Ungeshika tu, ungeushika. Ungeushika.
Ndugu yangu.
Ungeushika tu. Ungeushika tu kijana. Usiogope. Hapa kwa Mzee Mpeku bwana. Na nawapa hii kwa sababu nilishawaambia tu mko mikono salama. Mko chini ya Mpeku Mpekua. Nikupe wewe au huyu? Wewe mapepe sana, ngoja nimpe huyu. Hiyo mtaenda kupuliza pale kwenye mlango. Mlango utafunguka wenyewe. Alafu kingine hii hapa beba wewe.
Tunauza maji mzee wetu. Maji kisado shilingi 100.
Naona unatoa mambo umo nauliza na mie na nasema maji.
Tunauza maji tu mzee wangu.
Enda hiyo.
Sasa basi. Hiyo hapo mtatafuna. Lengo ya kutafuna hiyo hata waoneni mtu yoyote mnapoingia na kutoka.
Kwa hiyo sawa sawa.
Sawa?
Kwa hiyo natafuna baba.
Hiyo mkishafika pale mnapotaka kwenda kufanya mambo yenu, mnaanza kutafuna hiyo. Utamega kidogo, utatafuna, utampa na mwenzako atatafuna, kisha utachukua hiyo, utapulizia pale mlangoni. Ukishapulizia mlango utafunguka wenyewe. Mtaingia, mtafanya mambo yenu, kisha mtaondoka, hata kuoneni mtu yoyote. Sawa?
Shukrani bwana.
Haya, mnaweza kwenda.
Shukrani.
Haina shida, haina haja ya mkono. Mnaweza kwenda. Radio yenu msimkaisahau.
Hatusahau mzee. Kaka, nimepona. Nimepona mdogo wangu. Nimepona mjomba, asante. Nimepona kabisa. Nimepona, huwezi amini. Mjomba nashukuru. Asante sana mjomba.
Asante mjomba.
Sima nimepona mdogo wangu. Najua nimepitia magumu sana, shingo yote inauma.
Pole basi.
Sasa huyu Mpeku kitu alichokifanya amegusa pabaya. Ni bora afanye vitu vyote duniani hapa, ila sio kugusa ndugu zangu. Ni kweli rafiki yangu, tulipanga mimi na yeye hatutotengana wala hatutogombana, ila kwa hili sitolifumbia macho. Lazima kitu kizito akipate, na sio kitu kizito tu, ni vitu vizito. Hivyo basi, na kinachoniuma zaidi ni kukuchukulia mtulinga wako mjomba. Mwenyewe unajimbusaga ile kipindi cha baridi, unakoshaga koo. Yeye na kikapu chake anajifanyia ndo yeye. Sasa nataka nimtoe kalio lake nimweke kwenye pua, kisha nimtie kwenye kofia nikanlawiti nyumbani.
Nakuwa
Naam dada.
huu ni muda wako sasa kuanza kulipa kisasi, maana kwa vitisho nilivyompa Lubanza lazima itakuwa anakuchunguza. Kwa hiyo na sisi tutumie nafasi hii ya kumchunguza yeye.
Hizi siku nilikuwa naisubiri kwa hamu. Kwa kuwa umenipa nafasi hii, basi nitajitahidi tushirikiane ili tufikie mwisho. Umeona? Na nakuahidi dada yangu, sitokuangusha kwa swala hili.
Yeye kama atakuwa anatuchunguza mchana, sisi nitakuwa tu tunamchunguza usiku.
Yaani dada, jambo letu tutalifanya taratibu na litakamilika, na kuahidi. Mimi mwanaume wa shoka na nina uwezo wa kupambana na yote haya.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Najua mara kwanza ilikuwa dhamira yangu kupata kiwanja maeneo haya, lakini halijakamilika. Lakini dada, na jambo lingine, ni jambo zuri ambalo baada ya kuniambia kwa jimbo halina mgombea, kutokana na siku zote wanakuambia mwanamume afanyi jambo likakamilika bila kuwa na mwanamke, na mwanamke afanyi jambo likakamilika bila mwanaume. Na nikaona kuna haja ya mimi kukwambia hili jambo. Dhamira yangu nataka uje kuwa mke wangu. Si dada, umenielewa?
Sawa, ila kuna kitu kimoja nataka nikwambie kama utakubali.
Hamna shida.
Kama upo tayari na una nia ya kunioa mimi, basi nataka nianze kukuchunguza.
Ni kitu gani anachotaka kunichunguza hiko?
Vipi, mbona upo kimya?
Ni kweli ulichokiongea, na nilikuwa na tafakari kama itakuwa vizuri hata leo ukianza tu itakuwa vizuri, maana mimi hapa na shauku kama itakuwa vizuri ndani ya wiki hii ili jambo liwe limetimia, na mimi niwaambie ndugu zangu kwamba nimepata mchumba huku, ili jambo liende haraka haraka. Na kingine dadangu, hivi kwa hiyo unataka kuniambia hapa unaishi kweli peke yako, hamna mtu mwingine?
Hapa nipo na kakangu naishi naye.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Sawa, sio mbaya, ila nakuomba ulivalie njuga ile jambo. Yaani usichukulie masiala masiala, yaani nipo serious.
Hey jini, nakutuma. Nenda kwa yule kijana aliyeniharibia mwanangu. Nenda nawe kamharibu. Nenda.
Ehe, tena afadhali nilivyokuona wewe mbuzi. Mtaani sawa, ugangani sawa. Nilisema kwamba labda ndo njia rahisi ambayo wewe umechagulia uje utafagia kwa riziki. Lakini mpaka nyumbani kwangu kwa hili siwezi kukuelewa.
Nimefanya
Nisikilize, nisikilize bado sijamaliza. Nahitaji sabufa langu na TV yangu na si vinginevyo.
yaani mimi nichukue TV yako? Ah, sio kweli ndugu yangu. Kweli kaka.
Yeah! Nisikilize nikwambie. Humu ndani mimi naishi na wewe. Kama ningekuwa naishi na mtu mwingine yoyote, ningesema labda yule mtu amehusika kuchukua vitu vyangu, lakini naishi na wewe na nakujua vizuri sana, kwa sababu mwanzoni kabisa umeshawahi kuniingiza mjini na mara kwa mara ukikaa huwa unajisifu kusema kwamba nishawahi kuingiza mjini. Yaani unanichekea sio? Yaani unanichukulia poa? Unanichukulia poa nakuuliza.
Huko
Nisikilize, nisikilize kwa makini, sawa? Kwenye hili siwezi kukuelewa kwa lolote. Na ili kuthibitishia hilo, kama TV yangu sijaipata, kama sabufa langu sijalipata, jua kabisa lazima Mafuta ya usiku. Yaani lazima nifanye mchezo.
Yaani nakuahidi mimi sijafanya chochote ile. Yaani hutaki kuniamini eh? Mimi kaka kweli nafanya mabaya lakini sio kwenye wizi eh?
Sasa atakuwa amechukua nani? Eh? Kama usiki nani atakuwa anahusika? Nisikize kwa makini mwanangu, umesikia? Mimi naumia sana kichwa changu. Huwezi jua jinsi gani mimi napata hivyo vitu. Huwezi jua jinsi gani natumia njia gani mpaka napata hivyo vitu. Labda nikwambie kitu kimoja. Twende ndani ukaone kilichotokea huko ndani kama uamini. Twende ndani ukaone. Lakini lazima una majibu sahihi ya kunigaia.
Bwana vipi kwani mbona hatukuelewi?
Eh bwana, yule mtu sio kawaida rafiki yangu.
Nani?
Huyo mzee Mpeku.
Mpeku amefanyaje tena?
Hii kubwa kuliko. Na kwenda pale. Eh bwana, huwezi kuamini. Yule jamaa kweli ni hatari. Ah! Nyumbani kwake pale, wakati nakwenda naiona nyumba yote full suit. Madirisha, milango. Sawa eh? Lakini nilipofika pale karibu na ile nyumba yake, nilipofika kabisa nyumba ndio inataka kugonga, hamna mlango wala dirisha. Ah! Sijui anapitia wapi yule bwana. Sasa angalia, nataka kuondoka, narudi nyuma. Na iangalia vizuri nyumba, milango ipo imerudi na madirisha yapo vile vile. Nilichokifanya narudi sasa pale. Nende nikagonge. Labda pengine akili yangu, nikahisi ni akili yangu tu. Na kwenda pale yale yale. Hakuna chochote, si mlango si dirisha, vyote hakuna.
Sasa ndio nakwambia yule ndio anaitwa Mpeku, usimzoee. Sisi tulichokwambia kwamba swala zima la Mpeku tumwachie mjomba. Na wewe mwenyewe umekiri kwamba kweli tumwachie mjomba. Kwa sababu nilikuelezea kwamba mimi kuna wakubwa wamenikuta kupitia huyo Mpeku. Sio mimi nina vizuri?
Ndio.
Ni kweli kwamba Salma yupo kule kwa bwana Mpeku. Lakini sasa sio jambo la kuingia kirahisi rahisi kwa sababu yule mtu sio mtu mzuri. Sasa kilichokutoa wewe ni nini sasa kwenda kwa Mpeku?
Hivi unajua wewe uchungu wa ndugu? Tumbo moja.
Sawa, unachokisema mimi sikikatai. Lakini pia hata mimi na uchungu na ndio maana amenikuta makubwa kwa huyo Mpeku. Na mjomba kusema yeye kwamba tumwachie yeye ili jambo, ana akili timamu kwa sababu anajua Mpeku sio mtu wa kawaida. Na mjomba yeye anamweza Mpeku, isipokuwa anatafuta njia ya kumuingia ili kuweza kulimaliza ili jambo. Wapi unaposhindwa kuelewa? Hebu mwelekeze kwamba mimi nini kimenikuta, labda aelewe.
Yaani baba ulienda kwa Mpeku. Hey. Mpeku ni mtu hatari. Yaani kumfuata tu Mpeku hivi hivi sawa sawa ni umeenda kumshika simba sharubu zake. Sasa wewe jiangalie. Sio kajichoma.
Wewe nenda katulize mawazo yako, tumwachie mjomba atatupa njia kamili. Nadhani sio umenielewa vizuri. Nenda kapumzike bwana. Wewe nenda kapumzike bwana, sisi tumekuelewa.
Nikapumzike bwana.
Lakini naomba kesho asubuhi mje nyumbani.
Haina shida.
Tujue tunalijadili vipi.
Haina shida.
Ila tambua inaniuma sana dadangu kutupotea katika mazingira ya utatanishi kama haya.
Wewe usijali, sisi kesho asubuhi tutakuja.
Unajua mwanangu hapa toka afike yule brother unajua analeta mapepe. Apenda kujiona mimi namba 32 nini kisha kidali chake kile kidali magozi. Akija kujiangalia mwendo 32. Umeona bwana eh? Kwa hiyo mimi nataka niende kwa Mzee Mpeku hapa akanipe dawa. Yule brother mimi hata kama akiniona asinijue. Au unaonaje mwanangu?
Sio swala. Hapo tuko baridi tinta.
Au vipi?
Yeah.
Mimi sina nakujua mdogo wangu, huwezi ukanipinga. Sasa mdogo wangu nafanya kuhusu zile mali.
Zile mali.
Yeah.
Sasa zile mali mimi naona kusema tuseme tuuze hapa mtaani hapa. Hapa mtaani tuko position.
Ndio.
Zile mali tumtafute mtu ambali ambaye hajulikani hata kama anakaa hapa, yani asijulikane. Au hapo unasemaje? Kwa sababu tukisema tuuze hapa, yule jamaa Lubanzo yule minyamo yule jao yule.
Yule mwenye ya ukweli yule sema mwenyewe mnyama uzembe ile.
Yule miausho.
Ndio.
Wewe unaonaje?
Sasa hiyo imeenda mdogo wangu, hiyo bwana. Sasa vile vile afu mwanangu lenyewe ndio ije kwa mchongo wetu. Ana hapa tunaanza kidogo kidogo na baadaye tuje kupiga ile ya ile mitita mita kweli kweli. Si unajua? Inapa nataka tufanye mazingira maana tuingie hata benki.
Benki? Unachekesha kichwa wangu wewe.
Chekesha hapo ndugu yetu tunachukulia poa.
Asa benki askari wote unaingiaje pale benki?
Askari kitu gani wewe wakati tunaenda kwa Mzee Mpeku tu yule?
Mpeku.
Kumbe nini sasa? Tunaenda kwa Mzee Mpeku atugia mazingira dawa. Sisi tunaingia.
Mzee Mpeku kama mara kwanza tuliingia, tulicheza dundo pale. Sasa hivi tunamuingiaje yule mzee yule?
Wewe sio kuchukulia poa. Wewe unavyoona yule Mzee Mpeku ana mwanamke yule.
Yule chula ana.
Sasa wewe uone kama kwenye kitandawili kisha kuwa hapo penyewe hapo mwanangu mcheke kutegua tu.
Au sio?
Bado naingia zetu bandani namtekea chula ile chula namjua ile toto la kwenda tukimpelekea tupingi yule.
Fulani.
Ya.
Baridi hapo yenyewe.
Simu yako nimeiona na imenitia kimuemue. Nimekuwa na hamu sana na nimefanya haraka mpaka nimefika hapa. Ila kwa nini umepanga leo tukutane hapa njiani?
Ni kweli Lakini nishakuambiaga pale nyumbani kuna kijana hivi naishi naye. Kwa hiyo itakapokuwa nimekuta hapa nyumbani tukiwa tumesimama simama hivi, itakuwa hatujampa picha mzuri, na ndio maana nikaamua nikuitie huku.
Sawa, nimeitikia wito.
Nilichokuitia hapa nilikuwa na ombi. Kama litawezekana na utafanikisha nachokitaka, basi ndio itakuwa mwisho wangu wa kukuchunguza. Nilichokuwa nakiomba, nilikuwa naomba unipeleke nyumbani kwako nikapajua unapoishi. Alafu nikikwambia kuhusu nipeleke kwako au nikikwambia nataka nikuchunguze, mbona unakuwa kama mtu mwenye hofu au mwenye shaka? Vipi, kuna tatizo?
Hapana, hamna tatizo, ila nilikuwa nafikiria kutoka kwako hapa kufika nyumbani. Najua unatamani kufika nyumbani kwangu ili ukapaone,
Ndio.
ila kwa sababu kidogo kuna changamoto, kwa sababu nyumbani wazazi hakuna, na ndio maana nilikuwa natafakari hii itakaaje. Ila nilikuwa nakuomba univumilie ndani ya siku mbili hizi, nitapokaa safi nitakupeleka nyumbani. Ni jambo la kawaida sana kwangu.
Sawa, haina shida. Na kama kweli utanipeleka kwako, nitapajua nyumbani kwako unapoishi, basi nitakupa fursa ya kuanza kuleta posa.
Hapa na wapi?
Mimi nilikuwa nakuja kwenu.
Kuna tatizo?
Yale yale.
Yapi?
Hey, unaniuliza yapi? Unajua Bwana Mata, kitu ambacho wewe kinakutoa wasiwasi baada ya kumkabidhi mjomba wako hili swala. Haujui kama naye ni binadamu vile vile. Itakiwa wote tushikamane kumtafuta dada yangu. Sasa nakwambia kitu kimoja. Usinione hivi. Mama yangu hadi sasa sijapata mawasiliano naye. Na sijui anaishi vipi kwa aliko. Dada yangu naye sijajua anampata vipi. Japo wewe unasema tumwachie mjomba wako. Sina imani ya moja kwa moja. Sio, unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuja kwenu ili uniambie mjomba wako anaendeleaje kwenye huu mchakato.
Sawa.
Sijui unanielewa.
Nimekuelewa vizuri. Lakini labda tu mimi niseme kitu kimoja. Unajua hii kazi ni ngumu. Na hata mjomba yeye mwenyewe ndo alituambia kwamba tusubiri atakuja kulifanyia kazi. Ingawaje hatujajua ni lini, lakini yeye amesema ni karibu. Umeelewa vizuri. Na hii yote tunashindwa kumsumbua mara kwa mara kwa sababu hatujui ugumu wa kazi hii. Sawa, na nini vinavyohitajika ili kazi hii iweze kuisha. Na atatumia muda gani na maandalizi ni yapi ambayo yanahitajika ili kuhakikisha Salma anafanyaje, anakuwa yuko hai na yuko huru. Sio, umenielewa vizuri? Mimi ninachokifikiri mimi kinachotakikana maana sisi kuendelea kuwa na subira na kuendelea kuwa na moyo uvumilivu kuhakikisha kwamba Salma tunampata kama alivyoahidi mwenye mjomba.
Nimekuelewa vizuri.
Au nimekosea mdogo wangu?
Au mwafu kingine bwana shemeji, punguza miemko. Eh bwana, na sisi jambo hili linatuhusu vile vile. Hii fikiria kuna wananchi wangapi hapa? Wana kijiji wangapi? Lakini hawahusiki na hili jambo, lakini sisi tunahusika na hili jambo, ndio maana tunalivalia njuga.
Ni kweli tatizo, afu tatizo ni moja. Nyinyi mnaniona sasa mimi na pressure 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 kupindukia. Hamujui tu. Umeelewa? Kwanza hapa toka nimekuja sina kazi ninayoifanya. La kwanza nataka niwahi kazi zangu. Lakini siwezi kuondoka bila kuhakikisha dada yangu amepatikana. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa vizuri.
Akipatikana dada yangu na mama atatulia roho yake. Tutatafuta kwa hali yoyote ile atarudi hapa nyumbani, japo sina mawasiliano naye. Lakini kwanza dada akija mama mkute dada hapa tayari ameshapatikana. Ndio lengo langu lilikuwa hivyo.
Sisi tutazidi kumhangaikia mjomba kwenye simu ili tumsumbue aweze kuja kuifanya kazi haraka.
Basi sawa, nitashukuru sana.
Basi haina shida. Kwa hiyo ulikuwa unakwenda nyumbani.
Fanyeni hivyo. Mimi nakwenda nyumbani.
Basi sasa cha kufanya twende huku.
Sasa samahani.
Vipi tena?
Poa, wewe unamuonaje huyu jamaa kama mgeni mgeni hivi, unaje tukamuuzia vile vitu?
Ah, ile mali.
Ya.
Fresh.
Ah, sio.
Eh, huyo fresh. Vipi baba? Kama kawaida.
Kama kawa.
Hapo na bila.
Nipo tu katika mihangaiko tu.
Ah. Labda samahani. Wewe mgeni unaonekana hapa?
Haujakosea, mimi ni mgeni ila sina kamba mguuni.
Ah, unaonekana tu usoni. Sasa bwana, sasa vipi una vifaa labda vya umeme hivi, maana kaja kucheki cheki mpira, unajua kata mpira tena brother.
Sema kweli ndugu zangu, hivyo vitu bado sijavipata. Kutokana na kama nilivyowaambia mimi hapa ni mgeni, kwa hiyo ndo nipo katika mazingira ya kuvitafuta. Itapokupo fresh kwa vile tupo tutaonana.
Ah, sasa brother hapo ukitafuta hapo nyuma mgonga simu nyeti. Ni pale ninavyo kuna TV, kuna sabufa ninavyo. TV na sabufa.
TV na sabufa.
Eh.
Yaani hawavina magumashi yoyote.
Hapo nyinyi hakuna magumashi yote, maana shangazi ndo kaniacha hivyo vitu. Kaniambia baba nikiona hali ngumu niuze, nipaze wenyewe vijana sasa hivi tukisema nipaze. Eh.
Sawa, kutokana nyinyi mnavyo na mimi nilikuwa navitafuta hivyo vifaa. Kwa hiyo hapa nataka nijue mnauzaje hivyo vifaa.
Hivyo vifaa bwana sisi tujaangalia na wakati nyewe sasa hivi wakati mgumu. Wewe utatupa laki tu.
100,000.
Yeah.
Sikiza nyinyi wanaume wenzangu, hapa tuongee kiume. Mimi nawagaia 50,000.
Ah. Si ni uongo bwana blaza, ongeza miwili basi. Sisi wanao tunakupunguzia, tuongezee miwili hapo.
Baridi na kuongezeni shilingi 15. Kama mali ipo tuenze.
Kwa hiyo kwa 65 hapo. Sema nini? Baridi tuanze tu tukaviangalia hivyo vitu.
Poa.
Hivi Mpeku anajua ni nani sasa? Watu watuishi kwa amani. Kila mtu Mpeku Mpeku. Na huyu kinachomtia jeuri ile kapo lake na ile fimbo yake. Na ndio maana kila sehemu anapoenda iachi. Sasa hapa ina haja ya kumuibia lile kapo lake. Kwanza nitakuwa nimemua nguvu Mpeku, cha pili nitakuwa nimemleta shemeji nyumbani. Ingawa itakuwa haonekani, lakini nitakuwa nimemsogeza shemeji nyumbani. Na itakuwa kazi rahisi sana mjomba kuja kumtoa mule kwenye kapu na kumleta uraiani.
Wegala, imekuwaje?
Kaka, hiki ndio kilichonifanya Mpeku.
Mpeku umemkosea nini mpaka kwa katika hali kama hiyo?
Ndio Mpeku.
Unajua kabisa fika kwamba Mpeku sio mtu mzuri. Kwa nini sasa uende?
Majanga yangu kuta yeye. Mimi inaniuma. Kwa nikakaa nikafikiria nikaona ngoja nikaibe tu ile kapu lake.
Sasa wewe unahisi mimi nafanyaje? Mbona nashindwa hata kuelewa nafanyaje sasa janga kama hili urudi katika hali yako ya kawaida. Unaniumiza kichwa kwa staili kama hiyo. Sasa mimi nitafanyaje? Mimi nitafanyaje kwa hali kama hii? Lakini Gala, hapana, umenikosea sana. Umenikosea mdogo wangu. Yaani kukuhangaikia tena urudi katika hali yako ya kawaida. Hiki ndio tunachofikiria, tunatumia njia gani na tufanyaje? Okay, sawa. Sawa. Mimi nafikiri hapa ni solution moja tu. Mimi sina njia yoyote zaidi ya kwenda kwa mjomba. Kwa hiyo tuongozane hapa tuende kwa mjomba. Sijui umenielewa lakini.
Nakuelewa bro.
Ah, tuondoke. Tangulia twende.
Wewe tapeli, una shida gani?
Kaka, lakini hasi tulishamaliza. Yaani bado upo huku tu.
Tunamalizaje haya yale kwa vitu vyangu bado havijarudi? Rudisha vitu vyangu tuyamalize.
Baza, mimi sijakuja na jambo hilo, na jambo lingine ambalo ni gumu kwa upande wangu.
Jambo gani?
Juu ya kazi hilo ulinigaia.
Wanataka kuniambia umefeli au?
Hapana, sijafeli.
Kumbe
Ila kuna kitu kinanitia ukakasi na ndio maana nikafika kwako.
kipi?
Yule binti anataka pajue ninapoishi na anataka wajue wazazi wangu. Na hii kwangu imeleta ugumu na imenitia ukakasi, na ndio maana nimefika kwako. Nahitaji msaada wako kwa hili.
Kuhusu hilo la kujua wewe wapi unapoishi na wazazi wako, hilo nalo sio gumu sana. Na labda nikwambie kitu kimoja. Kwenye hili nitamshirikisha swahibangu na rafiki yangu mmoja hivi, yangu wangu mengi sana magumu yeye anayafahamu. Kwenye hili nitamshirikisha na kumfanya kwamba yeye awe mtu wake wa karibu sana wewe, na hata kwenye makutano yenu ndio kwa make wewe na yeye wote mfikie moja kwa moja kwa huyo rafiki yangu. Kikubwa kwamba mimi na wewe tutakwenda kwa huyo jamaa. Hata mtakapotoka baina ya wewe na huyo mwenzio, basi mtaenda kukutana kwa huyo mshikaji. Umeona? Atajituliza upande wake ambaye kama ni mwanawe au ndugu yake tu wa karibu sana. Na mimi ndo nipinga kwenye hili.
Itakuwa vizuri sana brother, kwa sababu utakuwa tumetengeneza kitu ambacho kitakuwa sawa.
Na vipi, naona ukimya umekisiri sana kuhusiana na yule kijana ambaye nilikuwa nimekuagiza. Tangia siku ile majibu yake siyapati, nakuta kwamba unakuja tu na mambo yako hayo. Yaani zaidi inaonyesha kwamba umelewa na mapenzi ya yule binti kuliko kazi ambayo unaokupa.
Ndugu yangu, changamoto ipo, na changamoto inakuja kwa sababu na yeye huwa ananichunguza, anataka kujua ukweli wangu, na hii ndio inaita changamoto. Na kwa sasa hivi huwa hataki nifike nyumbani kwake, tunakutana tu njiani, na ndio maana nikakwambia tufanye hili jambo liende sawa, ili mradi jambo lako likamilike. Ukikamilisha hili jambo lako litakuwa limeisha, itabakia tu kumaliza na mambo mengine yaende.
Basi hamna shida mwanangu. Tupo pamoja kwa hilo.
Nashukuru sana brother.
Sawa.
Kikubwa tu tuaminiane.
Ngoja, haina shida.
Sawa.
Haina shida.
Naam.
Karibu sana.
Asante.
Habari?
Safi kwema.
Kwema za nyumbani.
Namshukuru Mungu.
Sasa nilikuwa nataka kutoka sasa hivi.
Hata mimi bwana nimekuja hapa kuna tatizo kidogo.
Karibu sana. Karibu. Hebu kae.
Haina haja. Ila taratibu kidogo unapotembea tembea kuna mtu chini hapa.
Eh? Vipi? Imekuwaje?
Ndio hivyo. Yaani wewe acha tu ndugu yangu. Hii hali amesababisha Mpeku.
Mpeku?
Mpeku huyu huyu. Kwa nikaona hapana. Kwa hali hii ambayo nilikutana na mdogo wangu, mimi siwezi kuifumbia macho. Acha niende kwa mjomba nikampe taarifa, ikiwezekana mrudishe katika hali yake ya kawaida. Na mimi nikasema hapana, nisinyoshe tu moja kwa moja. Acha nipite kwa bwana shemeji nimwambie hii hali iliyokuwepo.
Ni kweli.
Isije kaonekana akaja nyumbani akaona hakuna mtu, akasema hao wamenikimbia mimi niacha msala peke yangu.
Sasa sikiliza. Mjomba wako bora mpigie simu aje hapa. Amshughulikie hapa hapa. Anaweza kabisa kumtibia kauli kama zamani.
Lakini naumia sana katika moyo ninapomwona mdogo wangu katika hali kama hii, kwa sababu hawezi binadamu wa kawaida akawa katika hali kama hii hapo unaona hapo.
Mimi nakupa.
Eh? Sasa najiuliza kabisa huyu Mpeku ni mtu wa aina gani wa kunifanyia hivi?
Kwa hiyo
Yaani kashatenda mengi sana katika maisha yangu, lakini bado hajakoma, anaongezea na haya mengine.
bwana, kwani hivi huyu Mpeku ana Mungu kweli huyu? Alau kidogo tu. Yaani kumjua Mungu tu kidogo. Eh?
Huyu Mungu ana. Maana aliyekuwa na Mungu au chembe chembe hata ya dini asingeweza kuyafanya haya. Hau anayoyafanya yeye Mpeku katika ulimwengu huu tuliokuwa nao. Sijui mnielewa vizuri.
Ni kweli, kweli kabisa.
Lakini mimi nasema hivi, itafika mwisho Mpeku atajua kwamba hii dunia huwezi kuishi kwa mabaya.
Ndiyo.
Ni kabisa. Na Mungu yupo.
Lazima tumtegemee Mungu.
Sawa, mimi hata nimpigie kama nilivyosema.
Piga piga.
Bwana Duli, yule kijana ambaye tulikuwa tunamzungumzia kila siku ni huyu bwana
Ndio. Karibu kijana.
Nimekaribia ndugu yangu.
Mbuba. Huyu ndio rafiki yangu Abdul ambaye nilikuwa nakwambia. Abdul, bwana, katika production zangu za hapa na pale ndio nikampata kijana akawa ananisaidia kwenye majengo yangu. Lakini wakati imeendaenda, sasa hapa tulipofikia sasa tumekwama. Kwa maana huyu bwana yule bibi ambaye ndio anamchunguza kule wamefikia, maanake kwenye kipengele cha yule bibi anataka huyu ampeleke kwao, na ukizingatia kijana hapa ni mgeni, mwenyeji wake ndo mimi.
Na huyu kuja naye kwangu mimi ni ngumu, kitu ambacho hakiwezekani. Umeona vizuri eh? Lakini sasa kama naishi mimi huyu hawezi kumchukua kule akaleta mimi nyumbani kwangu.
Ndio.
Sasa nikaona hapa nani kunisaidia kwa haraka haraka, nikaona hapana. Hapa Abduli lazima usike kwenye hili. Sasa nikakaa nikasukuti, nikafikiria, nikaona mimi sina ndugu yangu ambaye ndio Abduli sasa. Nikasema kwenye hili lazima unisaidie. Ndio nikampa maelekezo bwana, sasa tufuatane tuje hapa ili tuje kuelekeza. Na kwa kifupi pekee kilichofikiwa ndio hiki. Cha yule bibi atakiwa afanyaje? Wafike nyumbani. Sasa mimi nikaona au kwa nini huyu asifikie kwako? Kwa hiyo mimi nahitaji msaada. Ikiwezekana, maana huyu na yule bibi waje kwako.
Usiwaze sasa. Yaani hapa umefika. Wewe ni ndugu yangu wa muda sana, tumesaidiana mambo mengi sana. Mimi hilo swala nitakusaidia. Ila kijana, nakuomba utakapoenda huko kwa huyo binti, ongea naye, yani umtambulishe kwamba mimi ni mjomba wako. Na ukifika hapa uwe kama umefika kwa mjomba wako. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa kiongozi. Kwa hili litakuwa halina shida kwa sababu kule nimemwambia nitampeleka kwa wazazi wangu ambaye ni mama yangu. Na wewe ni mjomba. Na mjomba wenyewe anakuambia mjomba ni mama. Kwa hiyo itakuwa hamna sehemu kulipoharibika kwa sababu mjomba ni mama na wewe utakaa kama mama.
Mjomba nani?
Kwa hiyo mjomba si mama.
Kwa hiyo huyu unapeleka mamake.
Ni mjomba.
Abdul, mimi nikwambie kitu kimoja. Huyu kijana mimi namjua vizuri sana. Ni rafiki yangu mkubwa mno kijana wangu.
Ndio.
Yaani yale mazungumzo yake yale ndio yazoee.
Haina shida.
Kwa sababu kule India kule ndio tunasikiaga mjomba mama, tunasikia mama Takuru, mama Takuru. Umeona wasema ndio mjomba Takuru, mjomba Takuru kule India. Sasa yule naye unajua nywele zake chombe chombe. Sasa kama muhindi tu.
Production Crate.
Wewe umetumwa eh? Umetumwa na kuuliza, na bahati yako katoto, ingawa mtu mzima ningekushusha. Puzi. Azasikia na mimi nakutuma tena, maana ushakuwa mtumwaji. Sawa sawa, nakuuliza katoto kadogo kazuri, ndakusubiri ukue. Hakikisha ulokutuma unamsambaratisha kila kitu, kuanzia mwenyewe nguo anapotea kabisa katika ulimwengu, mpuzi huyo. Sawa, na hizo nguvu zako zitakuwa zikutoshi, ngoja nikuongezee nguvu. Ah, nenda. Sio nakubali kubali ovyo kutumwa tu, mpuzi. Unaingia ingia watu tu bila taarifa. Utumwaji mwingine unakataa mpuzi, sio nakuja kuja tu.
Production Crate.com.
Oa ndo pale pale hapo jamaa sijui asituone sema kolo.
Oa vipi bwana?
Achukua Hamna brother.
Hamna kitu brother.
Walidi tunaenda. Oa sikia huku tunamwekea vitu vyake chini sasa ni masepa. Sio sema pumbavu, unajua? Eh, situlie.
Ah, kumbe alikuwa anijui mimi. Yaani waniingize mimi cha kike. Yaani hizi ndo kazi zetu sisi. Na wale wangesubutu kufika tu, ni leo wangekiona cha mtema kuni. Na kama walikuwa wanahitaji wangeomba niwafundishe. Jinsi gani watu tunavyoishi. Ah, vipi ah? Yaani wanachukulia watu mtu anadhulumiwa dhulumiwa tu eh.
Angejichanganya tu kufika. Hao nenda kuwafungia afu angekuja kukutana na yule mwamba yule. Kibonge mayai.
Mjomba. Anko. Mgeni wako mjomba.
Ah, shaka ni. Mjomba, kama nilivyokuambia kwa mgeni mwenyewe ni huyo Bi Neema niliyekwambia.
Neema, karibu sana.
Asante sana mjomba. Shikamoo.
Marhaba.
Neema, huyu ndo mjomba wangu.
Ndio yule mama niliyekwambia. Yaani nilisema mama ni kwa sababu mjomba naye ni mama na ndio ninaishi naye. Kwa hiyo nadhani nimetimiza kile ulichokuwa unakihitaji.
Yaani leo ndio ile siku ambayo tunasubiria kwa hamu. Na sijategemea kama utanileta kwenu.
Ndio inabidi uamini.
Karibu. Sasa shangazi, mwanangu alikuja, tuliongea kuhusu wewe na aliniambia atakuja na wewe, nimekuona, nashukuru. Sasa inabidi tuanze process za ndoa. Upo tayari kuolewa naye?
Mimi nimelizia na wala sina shida, ila kuna kitu kimoja nilikuwa na shaka nacho. Nilivyokuwa namwambia nipeleke kwenu, nipeleke kwenu, mara si mama hayupo, mara baba yupo shamba, na nilikuwa na shaka naye. Ila leo kanileta, nimekuona mjomba.
Hilo ondoa shaka.
Basi kuanzia leo mimi nipo kiroho safi kabisa, sina shaka yoyote.
Sasa mwanangu, binti nimemuona na wito wenu kifupi nimeuelewa. Mimi nitalisimamia swala lenu mpaka litakapoisha. Muhimu dua, Mungu akitubariki swala letu litaisha.
Na mimi nimefurahi kusikia hivyo kwa sababu ndio kitu ambacho nilikuwa nakisubiria. Na wenyewe wanakwambia kwa sisi Waislamu kuoa ni ibada na ni nusu ya dini. Na kutokana mwenyewe umekubali hili swala namwachia mjomba. Yeye ndo atafuatilia na yeye ndo ataleta barua kwenu na mambo mengine yaendelee.
Nakuwa.
Eh?
Kwa nini unapenda kufanya mambo kwa kukurupuka?
Mwemko wa hasira mzee wangu. Na hasira kwelikweli yani.
Hivi hujui kama hasira ni hasara? Haya, umekurupuka umeenda pale. Angekukuta
Angenikuta tungeuana tu kwa sababu nina hasira naye kwelikweli mzee Mpeku.
ungekuwa umefaidika na nini? Eh? Ungepoteza tu. Yule sio mtu wa kawaida kama unavyofikiria wewe. Na ninavyosema kawaida sio labda na uchawi. Ukienda kwa hasira hautofanikisha, ila utaumia tu na utapoteza kila kitu.
Mimi najua kama wewe uko hai, ila sijataka kukutafuta kwa sababu unajua ulipo, unajiandaa kwa ajili ya kulipa kisasi. Unapotaka kulipa kisasi, inatakiwa ukae ufikirie, uandae pigo ambalo unajua kabisa nikimpiga pigo ile adui yangu na hakikisha moja kwa moja anapotea. Lakini unapoenda wewe utafanikiwa, utapoteza. Cha kukushauri, endelea kujificha huko ulipo, hali ya kuwa huku unajiandaa kwa ajili ya kuandaa pigo ambalo unajua kabisa nikipiga hapa huyu adui yangu hatobaki tena. Na kila unapopiga hatua, jua kabisa Mpeku yuko nyuma yako. Kuwa makini na hilo.
Sawa, nimekuelewa mzee wangu. Sasa hapa nimeenda kule kwa niaba ya kulipiza kisasi, lakini katika kipindi nakuja nilikuwa najificha ficha sana. Sasa nitaondoka vipi hapa mzee Mpeku, au utanisaidiaje hapa? Kwa sababu sipendi watu wawe wananionaona hapa mazingira haya, si unajua.
Sawa, mimi nitakusafirisha, ilo utakapokwenda utajua mwenyewe.
Sawa.
Ehe.
Anza mwambie mama.
Poa vipi?
Mwambie eh.
Kwa sister, sikiza. Sasa tumekuja tuna mdili. Mdili mwenyewe, yani mdili wa hela. Unajua?
Kwa mdili mdili mdili, huo mdili hautajiki. Au mdili gani? Haueleweki. Sema mdili, nyosha maelezo ili siku ziende. Mdili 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 hautajiki.
Sisi kuna kitu tunakihitaji kutoka kwa mzee Mpeku. Kwa hiyo ili tukipate inahitajika mtu kama wewe.
Yaani nataka kukaa kama mzee Mpeku.
Yaani mimi nikae mke wa yule mzee yule.
Simaanishi ukae ndo mkewe. Yaani nachomaanisha mimi kwamba twende kule kwa mzee Mpeku, wewe ukajifanya ndo mkeo, ukajigaragaze garagaze nini ile mazingira yakiwa fresh, siku na vitita tunakuzingatia.
Sikizeni niwaambie.
Na ndio maana tupo hapa.
Maisha ya mjini ni kuchakalika na siku kukaa kitako.
Ndio.
Na siwezi kwenda huko eti na kinda pesa sina kinda, alafu nikifika huko naenda kukuta mizingo kibao. Mimi sifanyi hiyo kazi. Kama kuna pesa ipo, leteni pesa ili maisha yaende. Hapa sinyoi mgongo bila 200,000. Mnaacha 200,000 hapa tunaenda. Nafanya kazi zenu, kazi ikiisha mnanimalizia pesa yangu. Bila hela hapa sinyanyui mgongo kwenda kokote.
Wewe sikiliza, sisi tukishaenda huko, tukirudi uhakika mtupu, sisi tutakukinda laki, wewe si mwanetu.
Naomba mnisikize kwa makini. Akunjua sikunjua kazi mimi hainihusu. Cha msingi na cha pili, natoka hapa. Akubali akatae, laki yangu ipo ndani. Si mnanielewa? Kwa sababu nyinyi wenyewe mnanijua maisha naoishi. Nipo single.
Sikiliza.
Ngoja nimalize.
Sikiliza.
Nipo single. Naishi maisha ambayo unajua mwenyewe. Mdomo wangu ndo kula yangu. Sasa sio natoka hapa naenda kule maneno matupu, nikirudi hapa nakuja kuhesabu tungua za juu. Hiyo kazi sifanyi. Leteni laki hiyo naeka ndani, tunaenda ili maisha yaende sawa. Na amtaki?
Kwani unatufanya kama hivyo kwani sisi hatujui? Sisi wanao. Kwamba yani mpaka sisi tunaenda huko, tukisharudi huko tu, sisi tunakukinda laki moja. Laki moja nini wewe?
Sawa.
Hauna ogopa.
Haina shida.
Odi.
Hebu wa mzee Mpeku vipi? Safi.
Mzee Mpeku.
Habari.
Salama.
Habari.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Upo?
Nipo. Bwana mzee Mpeku, tumekuja hapa, tumekuja kukushukuru kwa ulivyo tusaidia ya shida yetu mara kwanza ile. Kwa tumekuja kukushukuru, tumeona tukuletee toto ile hapa mtulinga.
Toto hiyo baba. Ageuke kidogo.
Muoneshe kwanza.
Muoneshe kwanza dadake.
Mpeku.
Safi sana. Katika siku ambayo mmenifurahisha leo, vijana wangu mmenifurahisha sana. Na najua tu hii itakuwa na sababu. Maana mara ya kwanza mlikuja kwa ajili ya kutaka msaada nikawasaidia. Hebu niambieni na leo mna shida gani? Maana lazima mtakuwa na shida yoyote.
Sasa hivi shida yetu kubwa tunahitaji dawa kama ile ya mwanzo. Ila sasa hivi tunataka tukaibe benki. Hiyo benki kuu ya Tanzania ambayo inazalisha buku 2000, 5000, 10,000.
Na jelo.
Umeona bwana? Najua kabisa wewe unaweza. Mwanzo ulitusaidia tukaenda kuingia kule tujaonekana, tukatoka tujaonekana. Kwa hiyo tunajua kabisa na sasa hivi ndio swali linawezekana.
Kwa hiyo nyinyi mnahitaji dawa ya kwenda kuiba benki, yani mkapate pesa. Hela yani. Alafu mimi zawadi yangu ni huyu mwanamke, si ndio? Sawa. Je, wewe binti uko tayari?
Ndio, nipo tayari. Au amini nianze kazi?
Sijakwambia uanze kazi. Ila nimekuuliza tu uko tayari?
Ndio, nipo tayari.
Sawa. Kwa nyinyi mnahitaji dawa. Ndio hivyo? Hapa kwa Mpeku mpekua bwana. Hakuna kinachoshindikana. Na nyinyi nilishawaambia kwamba mko mikono salama. Dawa mimi nitawapa, mtaenda kufanya mambo yenu kama kawaida. Hebu laleni chini.
Chini tena?
Si mnataka dawa?
Kabisa nataka dawa nangu.
Chali au?
Lala tu kifudifudi, lala kifudifudi.
Kabisa nataka chap chap nangu, kabisa nataka dawa. Dawa hiyo.
Lala chini, lala chini. Usiweke mkono hivyo, lala chini kabisa hivi.
Mzee Mpeku dawa gani tena hiyo?
Dawa hiyo hapa katika hili.
Sio kabwili.
Kuta huyu.
Ukigusa nafuta. Dawa hili ikolee, inatakiwa usiguse. Sawa?
Eh, le monde part en couille.
Usiguse. Wewe.
Non.
Ukigusa dawa unaharibu.
C'est-à-dire, j'ai du mal à imaginer ce genre.
Ala. Haya, nyanyukeni.
Allah. Allah. Allah.
Nisikilizeni kwa makini. Hivi mimi sio vitu vyangu hivi. Hivi sio vitu vyangu. Sio mimi nielewa vizuri. Hili ni onyo. Kuanzia leo uwanja huu wa Mpeku muone kama kituo cha polisi. Na nisione tena katika macho yangu. Endapo nikiwaona tena nitakuja kuwafanya kitu ambacho hamtoniamini na hamtosahau kwenye maisha yenu. Sio kuwapokea pokea alafu mnakuja mnataka kuleta mazoea ambayo hayana maana. Na wewe binti, tafuta kazi ya kufanya. Hauna kazi wewe? Hivi kama muda uliotumia kuja hapa ungeutumia kwenye kutafuta kazi ingekuwaje? Nenda katafute kazi ya kufanya. Ukishindwa kupata kazi, njoo niombe msaada, nitakusaidia upate kazi. Sio nakubali kushawishika na mambo ya kipumbavu kama haya. Apoteni hapa.
Ndio tunataka.
Tokeni.
Bwana, nataka wapi tuondoke wapi leo?
Kwanza subirini. Yaani subirini hapo hapo. Ni subirini hapo hapo. Kwa hiyo nimeshasema mnisubiri. Subirini hapo hapo.
Ndio nini?
Nataka pesa, wewe usifanye kama hujui wewe.
Pesa gani tena dada?
Na pesa si dada natoa.
We! Tulikubaliana pesa. Nimetoka kufanya kazi yenu, nimerudi nataka pesa yangu. Yaani sitaki maneno na msinitafute. Sitaki mazoea.
Sasa dada kutembea unataka.
Wewe. Mimi sijakuja kucheza, umenielewa? Wewe umenielewa?
Tunakuelewa, lakini sasa kutembea nataka pesa senyewe penyewe moto mtoka kula mikwaju dada.
Yaani usinichonge mdomo kuhusu kupigwa kwenu, mimi hakunihusu.
Dada.
Tulikubaliana nini?
Dada.
We! Mimi mwenyewe dada nyumbani nao, umenielewa?
Sasa dada mbona mkali hivyo?
Wewe.
Mama.
Mimi sitakuja kutafuta udugu, umenielewa? Nahitaji pesa yangu. Nadhani sijui umenielewa.
Bibi.
Tulikubaliana nini?
Sasa pesa sisi tunatoa wapi? Sasa kwambia pesa
Hainihusu, sio kazi yangu. Ulikuja kujua pesa ulinifuatia nini?
Wewe unaona sio wenyewe picha lolo hapo.
Lete pesa wewe. Pesa lolo mimi naelewa hiyo. Lete pesa hapa.
Wewe umeona vitu vya hapo.
Wewe.
Yenyewe hatuna pesa, sio maisha magumu. Sio unafanya picha lolo.
Mimi haya hayanihusu. Tulichokubaliana nifanye kazi, nikimaliza kazi nahitaji pesa. Sasa usiniletee habari za lawama, habari za undugu. Nataka pesa yangu, umenielewa nyinyi? Nahitaji nini?
Siko nafanya ile maokoto.
Nahitaji pesa. Sitaki mapenzi.
Maokoto.
Lete pesa.
Maokoto ni maokoto.
Sasa
Kwa hiyo kama hamuna, mimi naniambiaje? Kama mlijijua nyinyi hamuna pesa, kule mlinifuatia nini nyumbani? Eh?
dada, siku anafanya ule mchongo ili tupate hiyo pesa afu nije kukinda wewe 100,000 yako dada, 100,000 tu utakatuane lolo.
Dada utatua dada.
Wewe acha upumbavu, umenielewa? Tulikubaliana pesa, nahitaji pesa, sihitaji maneno. Umenielewa wewe ninachokiongea hapa?
Sasa sio kama mimi.
Nataka pesa wewe. Wewe vipi wewe? Nimesema nahitaji wewe. Na ili bado isha, kila mmoja nyumbani kwao nitaingia.
Wewe Taila, tuliweka ahadi gani mimi na wewe? Unaniingilia kwenye majukumu eh? Wewe kuchezea familia yangu? Una nguvu, una uchawi, unatumia kutesa familia yangu, si ndio?
Kwa hiyo umekuja kwa ubaya.
Ndio, nimekuja kiubaya.
Wasikia. Hivi vitu vinapatikana Jamaika peke yake.
Jamaica Houston kawe au Jamaica wapi?
Huko huko.
Najua. Sema nini sasa? Mimi namdili mwanangu kupata hela.
Mdili.
Yeah.
Mdili kama shilingi ngapi?
Uonye kibosi yani hapo hizi tunaisha Jamaica huko huko tuka midude yenyewe inavitokea hii.
Ah.
Eh.
Kutoka kwa Unyamwezi au sio?
Ndio hivyo kuna shikaji na kufanya hivyo na kwa afe.
Afe.
Yeah.
Afe afeje yani kama kwenye video na kufa kiuongo uongo au chini ya ardhi.
Kuosha kuna chukulia poa. Live yani hiyo anakufa leo tunamzika.
Ah.
Eh.
Kwa mshikaji nani huyo?
Kwa shikaji nafikiri nani nafikiri ndugu yangu ni mtunyia ipo mbali nafikiri. Yesu yule Kidali.
Baba zako.
Ndio huyo.
Hivi ni kwa nini kila taarifa ninayoleta uli nyumbani hauji? Kwa nini?
Sijasikia mimi brother.
Hapana, namtuma mtu aje kukuita. Mtu mimi ninayemtuma ananiletea taarifa kusema kwamba ujumbe amekufikishia, lakini wewe unapuuzia. Taarifa hiyo mimi ninayo. Baba yangu mimi asingekuja kumuoa shangazi yako, wewe ungekuwepo pale nyumbani, usingekuwepo kabisa. Unanielewa vizuri? Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Pale nyumbani usipojiangalia nitakuhamisha pale. Na huu mji utakushinda kabisa.
Mwanangu bangi sianza kuchanganya nini?
Kwa hiyo kitu mimi najifunza au vipi?
Hamna, unaamua kwa sababu gani?
Unaona hizi mimi ndo pigo zangu hizi.
Kwani hivi unaharibika nini?
Unajua brother toka ingie brother ile mazingira yangu yashakuwa ya ujao. Maana anitoka jana jana ndo 32 nini nataka nivyo mimi namba, afu namba kwa mwenyewe ukija kuangalia. Kijiji kizima hiki mimi leo wanitambua kama ndo 32 mimi namba.
Unajua sikiliza dogo janja. Wewe unaona hizo bangi ishaanza kuchanganya. Wewe kabangi ishaanza kuchanganya. Nenda chooni kakate gogo, kalale usingizi mkubwa. Usite pigo hizo. Pigo hizo haitaga kina biloni peke yake. Unaita pigo za kiashura.
La mwanangu kwa leo mwanangu shanikataa mwanangu au vipi?
Achana mimi wewe.
Baridi mimi naachana wewe kwa sababu sijakuoa. Sema mchumba tu wewe nenda.
Kumbe umezamilia ubaya eh?
Tena sio Kiswahili, hata huko.